Kusema ukweli, yule mzee alioniibia yule nimemaki sura. Haiishi mpaka iishe hii, nishamkrem. Na asichojua Mario aliimba, sisi ni people, tutakutana tu. Hakuna namna nyingine. Amenirudisha nyuma kweli kweli. Na kinachoniuma sio ile simu, majina aliyokuwepo mule. Naye apata wapi? Majina yote nimepoteza, naanza upya sasa.
Ujue mzee, watu wa namna ile wako wengi sana. Lakini pia hichi kilichotokea ni kama changamoto tu huku mjini. Mimi nikuishe tu kukwambia karibu sana. Lakini pia kama unavyofahamu sisi vijana chumba chenyewe ndio hicho kimoja, lakini mambo tu yatakaa sawa.
Hamna shida, mimi hapa kikubwa dawa ya mbu ile ya kupaka tu, hata hapa nje na bwaga. Mama huyo.
Karibu.
Haya, asante mwanangu. Jamani, mambo mazuri alafu hamsemi. Kumbe ushajifungua mama. Sasa umepata bahati ya kujifungua. Baba yako nipo. Ulishindwa kitu gani kunipigia simu kuniambia kwamba umepata mtoto wa kike ama wa kiume ili nikatoa jina? Huo ni utamaduni wa ukoo wetu. Shida mkija huko mjini mnaiga mambo ya mjini, majina ya kurithi. Mtoto anaitwa Chuck Norris, ha? Mtoto amnamna unamuita Platinum. Haya, Platinum wa wapi? Lakini ungepiga simu ningekwambia tuna majina yetu. Kuna kina Chituntu, havijawa, havijakuwa. Haya, mtoto wa kike wa kiume mwanangu.
Baba, mtoto amefariki.
Mbele yake nyuma yetu. I say, pole sana bwana.
Ujue mzee, ni kweli alibahatika kujifungua salama, lakini mtoto alifia tumboni.
Sasa mambo kama hayo mnaniambia. Ndio maana kuna mambo ya simu. Hata kama sina kikubwa, ningetuma sanda yangu au ningefika. Kiukweli bwana, umepata mtihani mzito. Kwa sababu mwanamama unavyobeba ujauzito miezi 9 ile unategemea upate mtoto. Ikitokea mtihani kama huo, na ndo mara ya kwanza. I say huo ni mtihani, pole sana. Wewe, we kijana, hebu look at me. I remember you. Shakukumbuka. Wewe si ndio ulimbaka huyu? Si ndio wewe ulimbaka huyu? Ah, you bastard. Ndio wewe. Jabu. Yaani unambaka binti yangu alafu unakuja tulia au ulinogewa na wewe? Tulia sasa. Yaani leo.
Baba, baba nisikilize baba.
Nisikilize kitu gani? Nisikilize kitu gani?
Nitakwambia kila kitu.
Kitu gani ndio niambie hapa? Wewe takufunda.
Sasa wewe itabidi nisubirie hapa. Ngoja mimi nikakuitie.
Sawa, ila jaribu kuwa makini. Na jaribu kuangalia yule mwenga wake basi kama yupo. Asije akaita zesheni hapa.
Basi sawa.
Mima,
Abe baba.
sitaki mzunguko. Sitaki mambo mengi. Hiyo mimba ni ya nani? Nenda straight. Nakuuliza wewe.
Nakwambia baba,
Mbona nakupigia simu hupatikani?
Simu kaka alinipokonya, lakini pia simu yenyewe hata haina chaji.
Lakini Malaika, tambua wazi mimi nakupenda sana. Na kiukweli unanipa wakati mgumu sana. Hata sijui kwa nini umeamua kufanya hivi Malaika.
Mimi mwenyewe hilo nalijua, lakini pia hata wewe unajua kuwa mimi kakaangu mwenyewe ni mkali sana. Yaani kuna muda mimi kupata nafasi ya kuonana na wewe kwa kweli kwangu inakuwa ngumu. Yaani katika hilo naomba tu tuvumiliane.
Kwa hiyo mimi unaniweka katika wakati gani?
kuna kijana mmoja anaitwa Mosha. Ndio mwenyewe mimba lakini ameikataa.
Ameikataa.
Ndiyo baba.
Yaani mimi nimekulea, nimekusomesha, alafu anakuja kutia mimba hapa nyumbani, alafu anakataa. Wewe unataka mimi nipate aibu hapa mtaani?
Hapana.
Nafikiria tu ni kitu gani nifanye ili tuwe karibu kama tulivyokuwa mwanzo. Mimi mwenyewe nakupenda.
Lakini Malaika, mimi sioni sababu ya wewe kuendelea kumng'ang'ania kuwa ni mwanaume, hali ya kuwa nafahamu kila kitu jinsi ninavyokupenda na kukuthamini kama mboni za macho yangu.
Moses, ni bora kujifunza mengi kuliko kujua kila kitu.
Wewe unafanya nini hapa? Hivi wewe Malaika, wewe si mke wa mtu wewe? Upumbavu gani ambao unaufanya hapa?
Lakini hao hapa ni rafiki zangu tu, wamekuja kunisalimia.
Marafiki gani eh? Marafiki gani wa ajabu hawana kichwa wala miguu? Angalia walivyobuka vumbi. Alafu unasema marafiki zako. Wewe unahisi kabisa kwamba kwa hadhi yako wewe unafanania kuwa na marafiki kama hawa? Alafu wewe unafanya nini mpaka sasa hivi? Hebu tembea hapa. Nitakukafini mzima mzima mimi, mshenzi mkubwa wewe. Wewe Malaika, wewe endelea kukedakeda hivyo hivyo. Ukija kuivunja ndoa yako kwa mikono yako, usinitambue mimi. Na pale nyumbani usimjue baba wala mama, na usije ukaleta kwato zako. Na kata hiyo shingo mimi. Mshenzi mkubwa wewe. Yaani umepata bahati ya kuwa kwenye ndoa, lakini bado unashindwa kujithamini, unashindwa kujiheshimu. Unafanya upumbavu tu. Mambo gani haya? Wanawake wenzio wanalilia ndoa, wewe unaipata ndoa unashindwa kuiheshimu. Kazi yako kuzurura tu na hao wajinga. Afu wewe sijui ndo fundi bomba wewe. Kwani mara ngapi mimi nakukataza kuwa na hiki kitu hiki? Eh? Hiki kidudu mtu sina kuzuia mimi usiwe nacho hiki, lakini bado hutaki kunisikia mimi kaka yako. Mimi ndo wa kwanza kuliona ili jua mdogo wangu kabla yako wewe. Ninayokuambia yasiingilie huku yakatokea huku.
Kwanza haitakuja kutokea. Yaani usichokijua, mimi na mume wangu tunapendana sana na yeye ndo ananipenda sana. Kwa hawezi kuniacha.
Kwa hiyo kama mnapendana ndio umfanyie ujinga kama huu, unakuja kusimama na wanaume wa ajabu chochoroni kama hapa. Eh? Hivi wewe unajitambua kweli wewe?
Jamani!
Wewe nini wewe mshenzi mkubwa wewe? Kwa nini unapenda kunidhalilisha dhalilisha mimi? Nakumaliza mimi wewe. Nikumalize? Nikumalize?
Mimi nishaongea naye na muda si punde sasa hizi atakuja. Ninachokiona labda naye Fati ajiandae ili mwenzie akishafika waweze wakaenda kuishi wote.
Hakuna shida bwana, si unajua masuala ya mjini haya. Mimi ni mwanajeshi na kabiriana na jambo lolote lile. Talala tu.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Karibu sana.
Asante.
Baba, huyu anaitwa Shuu. Kuhusu taarifa za kaka Makoti zote huyu anazijua.
Aha, haya Shu, kilitokea nini? Nataka unieleze juu ya kijana wangu Makoti.
Baba, kijana mwenyewe ndio huyu hapo.
Kijana, bila shaka wewe ndio unaitwa Mosha eh?
Ya, ndio mimi.
Sawa, kijana, binti yangu ameleta hapa kwako na amenieleza wewe ndio umemtia mimba. Ujio wangu mimi hapa nimekuja kiustaarabu, nachotaka mimi uweze kuihudumia hii mimba, na pia kwa mila zetu sisi unatakiwa uje wewe na wazazi wako kujitambulisha kwetu sisi.
Nafikiri nilishamweleza kila kitu kwamba Makoti alikamatwa na sababu iliyompelekea akamatwe ni kujifanya askari na kutapeli watu.
Ah, mambo ya